اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia nafasi nyingine tena ya kuwa pamoja siku ya leo. Ikiwa juma lililopita tulikuwa tuko katika masala ya kulia, na kwamba maiti anaadhibiwa kaburini kwa kuliliwa na watu wake, kwa kuliliwa na watu wake. Na hii ni hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu kwamba babake alimwambia binti yake Hafsa ya kwamba innal mayita la yu'adhabu bibukai ahlihi alayhi, kwamba hakika maiti anaadhibiwa kwa kuliliwa na familia yake. Hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi pamoja na Imam At-Tirmidhi, An-Nasa'i na Imam Ahmad. Na katika hilo tukawa ni wenye kuzungumzia Sheikh Al-Albani anaona hadithi hii ina maana gani, na katika maelezo akaeleza ya kwamba huyu mwenye kuadhibiwa ni yule ambaye atatoa wasia kwamba jamani, nikifa mnililie, au akanyamaza kimya, hakusema mulie wala musilie, huyu anaadhibiwa. Hii ni kaul au ni maelezo ambayo Sheikh Al-Albani ameyatoa kuhusiana na hadithi hiyo. Ama tulikuwa tumeanza naye Sheikh Abdul Qadir bin Alwi As-Saqaf katika kuisherehesha au kuielezea hadithi hii, lielezea ya kwamba uadilifu wa Uislamu na uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba anamhesabu, anamwadhibu yule mtu ambaye amefanya makosa, yule mtu ambaye amefanya ile amal. Na aya Suratul An'am ni kwamba habebi mbebaji mzigo wa mwingine, kwamba mzigo wako ni wako na wangu ni wangu, sitabeba wako wala wewe hutabeba wangu, kila mmoja atabeba mzigo wake, na kwamba kila nafsi imewekwa rehani kwa yale ambayo yametekelezwa na mikono yake, wala mwanadamu hatakuwa ni mwenye kubebeshwa dhambi la mwingine, hata huyu mwingine akiwa ni jamaa yake wa karibu. Sasa tukiendeleza kutoka hapo ni kwamba wa fi hadha alhadithi, Sheikh anasema na katika hadithi hii yukhbiru Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anatupasha habari Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam qala innal mayyita, amesema ya kwamba hakika maiti la yu'adhabu, atakuwa ni mwenye kuadhibiwa bibukai ahlihi alayhi, kwa kuliliwa na watu wake. Ay yu'adhabu bisababi bukaihim alayhi, yani anaadhibiwa kwa sababu ya wao kumlilia, baada mautihi, baada ya kuaga kwake, baada ya kufa kwake. Walaysa alhukmu mukhtassan bi ahlihi faqat, na hii hukmu si khasa, si specifically kwa kuliliwa na watu wake. Wa inma kharaja alkalamu makhraja alghalib, aya maneno yametoka kwa ule uwingi, ughalibu. Yani ghalib, wingi, ni kwamba mtu anapokufa analiliwa zaidi na wale watu wake, jamaa zake, ikiwa ni mume mkewe, ikiwa ni mke mumewe, watoto wake, wazazi wake na jamaa wale, maami na mama wadogo, baba wadogo na wengineo. Hiyo ndio ghalib. Idh man yabki ala almayyiti adatan hum ahluhu, kiada, kidesturi ya kwamba wenye kumlilia maiti ni wale familia yake. Fadhukira dhalika li Aisha, hii hadithi, haya maneno ya Abdullah ibn Umar naye ameyapata kutoka, ameyanukuu kutoka kwa babake, akatajiwa Aisha, mama yetu Aisha radhiyallahu anha, ay dhakara laha hadha alhaditha alladhi akhbara bihi Ibn Umar an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akatajiwa yani hii hadithi ambayo Ibn Umar anatupasha habari au anatoa habari juu ya yale aliyomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalat wahila, Yani akhtaa. Aisha, mama yetu Aisha radhiyallahu anha akasema ya kwamba Ibn Umar wahila, yani akhtaa walam yudriki sawaba, na wala hakupata lililo sawa. Inma sasa anaeleza lililo sawa kulingana na haya makosa ambayo mama yetu Aisha ameyaona katika habari hii ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Anasema inma, hakika ni kwamba marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alipita mtumi sallallahu alayhi wasallam ala qabrin, kwenye kaburi. Faqala inna sahiba hadha alqabri la yu'adhab, kisha akasema hakika ni kwamba sahibu aliye ndani ya hii kaburi anaadhibiwa. Wa inna ahlahu yabkuna alayhi, wa inna ahlahu, na hakika familia yake, watu wake wanamlilia, kama ilivyo katika hadithi ya An-Nasai, hadithi ambayo ni sahihi. Anasema wal maana, na maana anna hadha almayita, ni kwamba hakika huyu maiti yuadhabu fi qabrihi ala amalihi. Yani maana hii hadithi ya An-Nasai ni kwamba anna hadha almayita, huyu maiti yuadhabu fi qabrihi, anaadhibiwa kaburini mwake. Ala madha? Ala amalihi, anaadhibiwa juu ya amali yake, matendo yake aliyoyatekeleza kabla ya kuaga kwake dunia. Fil waqti nafsihi, wakati ule ule ambaye yeye anaadhibiwa, yabki ahluhu, familia yake wanalia. Yani familia inapolia ni kwamba maiti yule ambaye ameandikiwa kuadhibiwa, yeye anaadhibiwa, adhabu inaanza kwenye kaburi. Kwa hivyo wanapokuwa wanalia, yule maiti pale, kwa sababu ni mtu wa motoni, anaadhibiwa. Alai huznan ala firaqi, hawa wanamlilia kwa sababu ya huzuni ya kutengana naye, huzuni ya kufarikiana naye. Thumma qara'at, kisha Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akasoma wala taziru, na Aisha naye akairudia hiyo aya, wala taziru waziratun wizra ukhra, wala mbebaji habebi mzigo wa mwingine. Madhambi yani alwizru alhamlu walithm, mzigo na madhambi yani. Ay tuakhadhu nafsun bidhanbin ghayriha, yani nafsi haitakuwa, mtu hatakuwa ni mwenye kupatilizwa kuadhibiwa kwa madhambi ya mwingine. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine ukhra, an Amrata annaha akhbaratuhu annaha sami'at Aishata radhiyallahu anha. Amra rahmatullahi alaiha, ambaye alikuwa ni mwanafunzi, Amra binti Abdurrahman alikuwa ni mwanafunzi wa mama yetu Aisha, na ameweza kunukuu zile hadithi nyingi ambazo kuzinukuu na kuziandika hadithi nyingi ambazo alimsikia mwalimu wake ambaye ni mama yetu Aisha. Kwa hivyo huyu Amra anatuambia annaha akhbaratuhu, ya kwamba yule aliyempokea Amra amepashwa habari kwamba Amra samiat Aisha radhiyallahu anha, alimsikia Aisha radhiyallahu anha, wa dhukira laha, na akatajiwa ya kwamba anna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwamba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma yaqulu innal mayyita la yu'adhabu bibukai alhayy alayhi, ni kwamba hakika maiti anaadhibiwa kwa walio hai kumlilia. Maiti anaadhibiwa kwa wale ambao wako hai kumlilia yani. Qalat Aishatu, Aisha akasema yaghfiru Allahu li abi Abdirrahmani, yaghfiru Allahu, amsamehe Allah, amsamehe li abi Abdurrahman, babake Abdurrahman ambaye ni kunya au ni nickname ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe. Amma innahu lam yakdhib walakin nasiya au akhtaa, kwamba huyu Abi Abdurrahman la yakdhib, hakuongopea, ni hakudanganya, lakini walakin nasiya, lakini amesahau, au akhtaa, au amekosea. Mwanadamu aweza kusahau, mwanadamu aweza kukosea. Kwa hivyo lakini amesahau au amekosea. Innama marra Inma, hakika ni kwamba marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alipita mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ala yahudiyatin yubka alaiha, alipita kwa Myahudi ambaye Myahudi wa kike ambaye alikuwa akililiwa. Faqala innahum la yabkuna alaiha, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakika wao wanamlilia, wa innaha la yu'adhab, na hakika yeye anaadhibiwa. Kwamba huyu aliyekuwa akililiwa ni mtu wa motoni, watu wanamlilia na yeye anaadhibiwa. An-Nasai, na ni hadithi ambayo ni sahihi. Katika hadithi nyingine kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba Aisha radhiyallahu anha anasema innama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ni kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema inna Allah azza wa jalla, hakika Allah azza wa jalla yazidu al-kafira adhaban, humzidishia kafiri adhabu, bibadhi bukai ahlihi, kwa baadhi ya vilio vya watu wake. Kwamba huyu kafiri tayari ameandikiwa kuadhibiwa kwa sababu ya ukafiri wake na kwa sababu ya mabaya yake. Sasa pale kaburini anakuwa anaadhibiwa na watu wanapomlilia, ile adhabu haitaondoshwa, adhabu inakuwa ni yenye kuendelea. Kisha wakad qil, anasema maana hii hadithi vile vile, innama yu'adhabu almayitu bibukai alhayy, kwamba hakika anaadhibiwa maiti kwa kuliliwa na walio hai. Idha awsa almayitu bidhalika, ikiwa maiti atahusia hilo. Maelezo ya kwanza ni kwamba mwenye kuadhibiwa ni asiyekuwa Muislamu kwa sababu ya amali yake, na watu wanakwenda wanapokwenda kumzuru kaburini au wanapokwenda kumzuru na yeye amekufa, huwa wanalia kwa sababu ya huzuni. Sasa adhabu ile nayo inakuwa ni yenye kuendelea na huku wao wanalia. Sasa sema maana nyingine hadithi hii ni kama ile maana ambayo tulizungumzia ambayo ameitoa Sheikh Al-Albani kwamba maiti anaadhibiwa kwa kuliliwa na walio hai ikiwa atahusia. Yani katika wasia wake ataandika kwamba jamani, mimi nikifa lazima munilililie, lazima mulie juu ya maiti yangu na kaburini kwangu mulie, na mnapokuja kunizuru pia mulie. Sasa yule ambaye atahusia basi yeye atakuwa anaadhibiwa kwa sababu amehusia watu ambalo liko jambo ambalo liko kinyume. Au kana min adatihi dhalika, au alikuwa kiada kidesturi yuko hivyo, mbali na kwamba hakuhusia, lakini ada za watu, kuna makabila ada zao ni kadhaa. Sasa hizi ada ambazo si mzuri, Muislamu anatakikana aziondoe. Hizi ada ambazo si sawa inatakikana aziache, moja baada nyingine, moja baada nyingine. Ada zile tu ambazo hazipingani, ikiwa ni za ukoo, ikiwa ni za kabila, ikiwa ni za nchi ambazo hazipingani na dini, ndio unaweza kuendelea kuzitekeleza. Waqila almaqsud, na akasema maana, mwingine wakasema maana au kusudio bil adhabi huwa alalam. Nasema kusudio au lengo au maana ya adhabu ni ule uchungu unaosikia. Na katika riwaya ya Muslim anasema qalat innal kafira yaziduhu Allahu bibukai ahlihi adhaban, ni kwamba hakika kafiri Allah subhanahu wa ta'ala humzidishia adhabu kwa kuliliwa na watu wake. Ni kwamba anapata adhabu ya kawaida, watu wake wanapomlilia basi adhabu huongezeka, Allah huiongeza maradufu. Wa inna Allaha lahu adhaka wa abka, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye yuko katika hali ya kicheko na vile vile kilio, kama ilivyo katika Suratun Najm, ai anna al-adhaba yahtassu bil kafiri lal muslim. Kwa hivyo maana hii nyingine ni kwamba hii adhabu ni hasa kwa kafiri na sio kwa Muislamu. Ama baada hapo tuingie katika kipengele kingine, na kipengele kingine ni kufanya haraka kulipa deni la maiti. Tajil qada ad-dain anil mayyit.
Kufanya haraka kulipa deni la maiti. Na Abi Huraira radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, nafsul mu'mini, hii nafsi haikutolewa katika imani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema nafsi ya muumini, nafsi yake ya muumini, muallaqatun, inaning'inia, bidainihi, kwa sababu ya daini yake, hata yuqda anhu, mpaka alipiwe. Hadithi ya Imam Tirmidhi, Ibn Majah na wanavyoni wa hadithi wakasema ni hadithi hasan kama alivyosema Imam Tirmidhi katika jamii yake. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni muhimu sana, ni kwamba kuning'inia ni kwamba haijui itakwenda wapi, iko tu. Kweli ana iman, lakini amepuuzia kulipa deni. Na leo tuko katika ulimwengu licha ya mtu kutaka, bali watu hurushana. Yani munafanya biashara, mmoja anamrusha mwingine na mwingine anamrusha mwingine. Muko katika kukopeshana, kisha baada ya muda wewe anakuambia ulinikopesha lini bwana? Toa ushahidi yani. Na saa nyingine tunakopeshana pasi na kuandikishana kwa sababu tunaaminiana. Lakini kuna leo na kuna kesho. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiweka hasa masala ya kudaiana hii, watu waandikishane na kuwe na mashahidi ili mtu asipate kuruka. Na maal asaf, ni sikitiko kubwa, kuna kesi nyingi ambazo tulikuwa tunazipata hapa, Waislamu kuwarusha wasiokuwa Waislamu. Yani asiokuwa Muislamu, ima kwa sababu ni rafiki au kwa sababu ni jirani au kwa sababu unafanya biashara, unakopesha kutoka kwake, kisha baada hapo anasema, na tuna ile nadharia ya kwamba ikiwa si Muislamu basi kuchukua pesa yake ni ngawira, ni buti. Kwani ulipigana naye jihadi? Hata uchukue useme ni ngawira. Huu ni wizi, daylight robbery. Na Waislamu sisi tunatakikana huu uaminifu tuurudishe, kwa sababu katika hii nchi Waislamu ndio waliojulikana kwamba masala ya pesa wana uaminifu wa hali ya juu. Huu uaminifu lazima urudi, na hii ni njia ya kuweza kuwavutia wengine pasi na mazungumzo katika dini ya Uislamu, dini ya uaminifu, dini ya amana. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni muhimu, kukiwa na watu kwamba mtu mwenyewe, manake hujui malakul maut atakujia lini. Unajua saa nyingine unakumbuka, anasema mimi nakumbuka, na mkikutana bwana, mimi nakumbuka wewe ni dai, nitakulipa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuma malakul maut akachukua roho yako. Nani mwingine anajua kwamba wewe unadaiwa? Kwa hiyo yale madeni yetu vile vile tuyaandike yani, na kisha uwe na mtu wa pili wako, ima ni mkeo au ni mumeo au ni mtoto au ni mzazi, ambao utamkabidhi, bwana, haya ndiyo madeni yangu, ili kusiwe na tashwishi baada ya hapo yani. Na ndiyo Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alikuwa haswalii jeneza ya mtu ambaye ana deni. Kama wakati mmoja ilikuja, kama ilivyo katika hadithi sahihi, ilikuja jeneza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akauliza kuna deni? Akaambiwa hana deni, akamswalia. Likaja jeneza lingine, anataka kwenda kumswalia, lakini akauliza jamani, ana deni? Akaambiwa huyu ana deni. Akaambiwa basi swalieni maiti yenu, swalieni maiti yenu. Mpaka katoka sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, mswalie deni lake juu yangu. Sasa ushapokuchukua dhamana, lile deni hapo hapo lishahawilishwa, lishaondoka kwa aliyekufa, anakwenda salama, linabakia kwako. Ni lazima usiwe ni unataka tu imamu amswalie kwa kusema hana deni utamlipia, na kumbe we huna nia ya kulipa. Lazima uwe mukhlis kwamba umechukua dhamana. Na ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anafuatilia kila kimuona yule sahaba, je, umelipa? Bado sijalipa. Je, umelipa? Bado sijalipa. Je, umelipa? Leo nimelipa. Sema yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifua pumzi, alhamdulillah, sasa yuko salama. Ni kwamba vile vile pia unapochelewa kulipa bado ananing'inia. Sasa kuwa salama yake ni kwamba umelipa in the actual sense, umelipa practically.
Na hapa ndipo sheria inapokuja, hadhara ash-shar'u min at-tahawuni. Sheria imekuja kututahadharisha tusiwe ni wenye kupuuzia fi adai huquqi nnas, kuweza kutekeleza haki za watu. Na ndiyo katika yale masharti ya kusamehewa yale ambayo Imam An-Nawawi ameyataja katika mlango wa pili, babu tauba, kitabu chake cha Riyadhu Salihina, asema qala al-ulamau at-taubatu wajibatun, tauba ni wajibu kwa kila dhambi. Ikiwa kosa uliofanya baina yako na Allah lina masharti matatu, ikiwa ni baina yako na mwanadamu mwenzako lina masharti manne, na hii sharti la nne mpaka haki ya huyu mwanadamu uirudishe. Ukitoirudisha atakwenda kukudai kule, na kule hakuna tena doo. Sijui kama kule unadaiwa ngiri moja utailipa ngiri moja. Kule utalipa swala, utalipa zaka zako, zile ndio zitalipa deni, hutalipa tena. Ngiri utaziacha hapa hapa, nyumba utaiacha hapa hapa, shamba utaiacha hapa, zile vitu ambavyo tunapigania. Na saa nyingine hata katika familia moja watu ndugu mmoja wanapigania, wengine wanawarusha wengine katika mirathi ambao ni haki ya kila mmoja. Usema ngoo upati ngoo, kwa sababu wewe una nguvu, kwa sababu una cheo, kwa hivyo unatumia mabavu ili kumnyima ndugu yako au dadako haki yake, kisha inakurudi ile ile haki. Na kule juu kutakuwa na ngoma, na ngoma yenyewe itakuwa si ndogo yani. Wa min dhalika ad-dain, na katika haki za mwanadamu miongoni mwazo ni deni. Fa'ala almuslimi an yasta'ina billahi fi qada'i duyuni. Kwa hivyo mwanadamu unapoingia tu, Muislamu unapoingia tu katika deni, taka msaada from that time, from that date, taka msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akusaidie katika kulipa deni, hatta la ya'tiyahu ajaluhu, ili asifikiwe na ajali yake, asifikie na umauti wake. Wa fi dhimmatihi dainun li ahad, katika dhimma yake kuna deni la mwingine. Fayuallaqu bihi, awe atakuwa ni mwenye kuning'inia kwa sababu ya deni. Na katika hadithi hii yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nafsul mu'mini, nafsu almu'mini ay alladhi mata wa alayhi dain, nafsi ya muumini yule ambaye ameaga dunia na ana deni, muallaqatun bidainihi ay mahbusatun anin na'im, anakuwa ni mwenye kuzuiliwa, kufungwa kama mahabusu, kama prisoner, unafungwa yani zile neema ambazo umezipata kwa sababu uko huru, unakwenda nyumbani, unalala, unakwenda unapotaka, unakula unachotaka ukiwa na uwezo, unalala unapotaka, unasafiri unapotaka. Ukiwa mahabusu hayo yote hakuna yani. Wala hutakula unachotaka, utakula unachopikiwa. Wala hutalala unapotaka na sehemu unayotaka, utalala ulipowekewa, waambiwe wewe utalala hapa. Na saa nyingine katika magereza mengine unalala on an empty floor, hakuna godoro, hakuna mkeka, hakuna zulia, unalala hapo. Na saa nyingine mnalaliana, mmoja analala juu ya nyingine, yani kichwa kinakuwa huku na mwingine kichwa kinakuwa huku, miguu inampita kwenye kichwa chako, yani mnalala hivyo, unalala straight mpaka asubuhi. Wacha ile 6x6 yako au 10x10, uko katika hali hiyo. Na wakati huo pia mwanadamu, hata huyo ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtaja mu'min, huyu si kafir, huyu anayetajwa ni mu'min, mu'min. Wacha nisimamie hapa yani. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.